Nafasi kama na hii sio kila mtu waga anakubali kufika hapa. Na kwanza nishukuru sana kukubali wito wangu.
Naanzaje kukataa? Katika mapenzi yako ndo nishazama hivyo.
Mashallah. Nakupenda sana Arusha.
Mimi nakupenda zaidi.
Mimi nikikukosa wewe kwenye maisha yangu nitakuwa kama mti ambaye umekosa maji. Nitakuwa kama mimea ambayo imekosa maji, Arusha.
Yaani mimi John wewe acha tu. Mimi nikiwa na wewe najihisi kama niko katika dunia ya sita. Ango, kumbe uko hapa?
Huyu ni nani?
Huyu mwanafunzi mwenzangu tunasoma naye. John huyu ango wangu.
Oh. Shikamoo ango.
Marhaba. Hapa mko shule? Hapa mmekuja kusoma?
Lakini samani yangu, kama tuko hapa sio kwa ubaya. Yaani mimi na mwenzangu pale nilitaka nimuoneshe kwamba jinsi vile upendo waga unakuwa, lakini sio kwa ubaya. Sawa.
Afadhali hata hajasanukia chochote.
Kumbe wangu wako?
Eh, huyo wangu.
Ina maana haitakuwa kesi kabisa.
Yeye hajasanukia chochote.
Kweli?
Wengi hawajali tena shule, wameifuata mapenzi, wamekaa watoto wa bure, maana huu ni ushenzi. Ile daraja ni ujana, tuzingatie, tujitahidi sana. Ile daraja ni ujana, tuzingatie, tujitahidi sana. Ile
Mbona siku hizi umenikaushia sana? Au pengine umenikaushia sababu mimi mjamzito. Yaani vitu ambavyo nilikuwa nikikupea hapo mwanzoni huvipati tena. Wewe usijali, wakati mimi nitajifungua tutaendelesha mambo yetu tena kama kawaida.
Sio kusema eti ujauzito ndio umesababisha basi mimi nisije tena kukutembelea. Ama kama mimi sifiki hapa, yani ni sababu tu ya kazi. Si unajua tena kazi yetu ya ujenzi. Yani wanatuharakisha, asubuhi wanatuita, jioni wanatuita, yani kutupatia kazi mbalimbali za ujenzi.
Lakini mimi naona kwamba hunijali sana. Maana hata biashara zangu hukuji kuziona vizuri. Yaani vitu vimepungua sana.
Biashara iko pale pale, lakini najua ni kwa wakati. Wakati itafika biashara pia itaendelea na mambo mengine tutaendeleza mbele. Na unajua mwenyewe mimi hapa niko na wewe, lakini inabidi twende na mwendo wetu taratibu taratibu, sababu mume wako akija kugundua kitu fulani hapo mbele itakuwa ni noma sana. Umenielewa? Hivi mume wako ako wapi?
Ni mambo ya huyo sifuata. Yaani mimi sifuatagi sana maana si unajua tena mambo yake ya usanii. Yaani anatoka anaenda, yaani mimi simfuatagi sana kwenye mambo yake. Sijui hata.
Ila mimi pia naondoka naelekea kazini. Si unajua tena akija nikuta hapa Gundua mambo fulani fulani ambao mimi siwezi nikataka hayo mchezo fulani ajue. Si unajua mwenyewe?
Najua.
Yaani mambo ya siri inabidi kuwekelea kabisa ndani hiyo siri. Au sio? Okay, mimi naondoka ila usiwe na tatizo yoyote.
Lakini nilikuwa nimekumisi.
Hata mimi pia nimekumisi. Lakini mambo mengine tutapanga baadaye. Wala usiwe na hofu. Okay, mimi nimekuacha. Bye.
Bye.
Wanaolewa wakiwa na tamaa, na yote ni kushindwa kuitunza jamaa. Wengi hawajali tena shule, kufukuzia mapenzi. Wamekaa watoto wa bure, maana huu ni ushenzi. Wameutumia.
Unajua, nikiwa na wewe waga nasahau shida zote ambazo mimi ninazo. Na hizo shida zote ambazo zinaweza kunikuta mimi. Mimi nahisi utakuwa umeshanipea dawa.
Yaani mimi nahisi wewe ndio umeniroga.
Ah.
Yaani sijielewi.
No. Ni upendo tu. Hamna cha dawa.
Karibu ango. Ango karibu.
Kijana, nyanyuka.
Eh?
Simama.
Lakini ango
Arusha. Sunaona? Sunaona?
Arusha, nimetoka chumbani, sijiona peni yangu. Humu ndani tuko wanafunzi wawili. Ina maana wewe ndo na peni yangu. Nipe peni yangu bwana.
Sina.
Si tuko ndani si wawili. Nipe peni yangu bwana, unanichelewesha.
Nimekwambia sina.
Nimekwambia unanichelewesha, nipe peni yangu.
Hivyo usikie au? Nimeshakwambia sina.
Hao wanaume wako ni wanakupea jeuri. Arusha, huu jana.
Ali, karibu.
Asante. Yaani nilifanya siku nyingi nikifika hapa kama miezi 6 hivi. Na kwenye zile miezi ndio nilikuwa nikifanya tuition na nimebarikiwa, yani Mungu amenisaidia. Tayari nimeshashuti. Alafu ninapenda nifanye uzinduzi.
Na ule uzinduzi nilikuwa nataka niufanzie Butembo, Goma, Bukavu. Alafu navyoangalia wewe ndio macho yangu. Yaani navyokuangalia moyo wangu unakuwa vizuri sana. Kwa hiyo najua kwamba wewe ndio msaidizi wangu, manager wangu ambao unanisaidia kwa chochote.
Ali, sasa hivi nimesota. Kumbe bado naendesha sinema. Basi sawa. Vitu vitakaa vizuri sana. Najua nimefanya muda mfupi na siko hapa. Mimi nilisafiri. Sasa hivi mimi nakupa wiki. Nitakuwa nimejiweka sawa.
Sawa. Asante.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana zile kazi zako.
Okay.
Yaani natamani ufike hata mbali. Nakukubali.
Asante.
Yes. Lakini baada ya wiki ufike hapa vitu vitakaa sawa.
Haina tatizo.
Karibu sana.
Asante. Hiyo mafuta unauza kwa bei gani?
Hii hapa. Hii ni 13,000 hii.
13,000.
Yes.
Ah, pia na hiyo miwani.
Hii miwani ni 5,000.
5,000.
Yes.
Ni nzuri.
Ile inafaa sana kwa wanawake.
Samani. Nakuomba mara moja.
Okay. Ah, bosi, nakuja.
Basi sawa.
Samani kwanza kwa kuondoa mle ndani. Ila nilikuwa tuna maneno mawili. Sijui unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Gloris.
Ile daraja ni ujana, tuzingatie, tujitahidi sana.